Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Msosi wa leo tunaokwenda kutengeneza ni rosti ya nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe chagua ambayo ni nzuri, nyekundu, yenye harufu nzuri kama hii hapo. Nunua kiasi ambacho unapendelea wewe, iwe ni nusu, iwe kilo 2, kilo 5, inategemea. Hii hapa nimeshaikatakata, nimeiosha, nimeiweka hapo. Sasa ninachukua viungo kama hivyo, nimetwanga kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Baada ya kuiosha hiyo nyama, ninaongeza na chumvi kidogo na changanya changanya viungo viingie. Kisha baada ya hapo tutaiweka pembeni. Hayo ni mafuta ya kupikia hayo. Ninaweka vijiko 2. Baada ya hapo utaichanganya. Hakikisha unachanganya vizuri, changanya kwa mkono ili ichanganyike vizuri vile viungo kama hivyo, na mafuta yawe sehemu zote. Baada ya hapo tunaiweka pembeni kidogo kwa muda kidogo, ili vile viungo vipate kukolea kwenye ile nyama. Tayari viungo vimechanganyikana vizuri. Ninaiweka kwenye sufuria sasa. Nataka niweke kwenye sufuria kabisa. Sufuria yangu hii hapa. Ninaiweka nyama yote humo. Basi nafunika, ninaiweka pembeni ikae ikolee viungo. Sasa wakati naendelea kuisubiri nyama, baada ya kumaliza ninaichukua ninaiweka kwenye moto sasa. Naingiza jikoni bila kuweka maji, usiweke maji. Anza kuichemsha kwanza yenyewe mpaka pale ambapo itakuwa imejikamua maji yameisha. Umeona kama hivyo imeshajikamua maji kidogo. Fanya hivyo ili viungo viweze kushika vizuri kwenye nyama. Baada ya hapo, weka sufuria yako pembeni na mafuta. Yakishapata moto kama hivyo, nyama yetu kumbuka tumeshaichemsha mpaka imeiva vizuri. Imeiva vizuri kabisa, tumechemsha, tukaweka na maji ikaiva. Ndio unachukua sufuria sasa unaweka mafuta. Baada ya mafuta kuchemka unaweka ile nyama ambayo ilikuwa imeshaiva. Utaikaanga kaanga sasa. Unaikaanga kaanga ili iwe imekaangika vizuri kama hivyo, ili vile viungo tulivyoviweka mwanzo wakati tunaichemsha vianze kukaangika na vyenyewe. Inakuwa ina harufu nzuri sana ukiikaanga, mpaka pale ambapo utaona kidogo imeanza kupata rangi ya brown kidogo. Baada ya hapo, hapa tayari unaweka vitunguu sasa. Vitunguu vyako ulikuwa umeshavikatakata pembeni, ndio wakati huu sasa mzuri wa kuviweka. Anza kuvikaanga vitunguu vyako pamoja na nyama mpaka pale utakapoona vitunguu vimeanza kulegea kidogo. Ni vizuri kama tutakuwa tunapika chakula huku tukikifunika. Ukifunika inakuwa ni rahisi zaidi kufanya vitunguu vile vipate kulegea. Kwa hivyo na mimi nafunika namna hiyo. Baada ya hapo sasa unakuwa unaendelea kukoroga. Naona hapa vitunguu vimesha legea legea. Ninaweka sasa kitunguu saumu pamoja na tangawizi nilisaga pamoja kama hivyo. Unaendelea kukoroga ili visishike chini sana vikaanza kuungulia sana. Kumbuka hapa bado tunaendelea kukaanga kama hivyo. Usichoke kugeuza, we geuza tu mara kwa mara ili kwamba chakula chetu kisiungue. Sasa utakapoona vile vitunguu pamoja na viungo vile vitunguu saumu na tangawizi Vizuri, unaweka karoti sasa. Karoti zangu muona nilivyozikata, nimezikata kwa staili ya urefu, ni ndefu ndefu kidogo. Basi unaweka karoti kama hivyo, unaendelea kukoroga, unachanganya vizuri, kisha unaongeza tena na pilipili hoho ama pilipili boga, unaweka kama hivyo, unaendelea kukoroga. Sasa hapo inabidi uziache kidogo ili na vyenyewe vilegee, vipate kulegea, visivyo sana, vinalegea tu kidogo. Tunaendelea na prosesi nyingine. Ni vizuri tufunike. Haya, hapo tunafunika. Baada ya hapo tayari vimeshalegea hivyo, umeona vimeonekana kabisa vimeanza kuiva kidogo. Basi hapo sasa ndo wakati mzuri wa kuweka viungo vyetu vingine vile unavyovipendelea. Hapa kuna bizari ya manjano, kuna garam masala hiyo hapo, kuna cumin seeds hizo hapo, kuna royco, curry powder, vile ambavyo unapendelea wewe viungo, ndio wakati mzuri sasa wa kuviweka. Baada ya kuweka, unaendelea kukoroga na kuchanganya kama hivyo. Usiache viungue. Nyanya zako sasa, mimi nimezisaga kwenye blender. Wewe uamuzi, unaweza ukasaga kwa blender ama kikwangurio cha carrots, vyovyote vile. Ndio wakati mzuri sasa huo wa kuweka kama hivyo, kisha unaendelea kuchanganya, unachanganya vizuri kama hivyo. Hapa tena tusisahau kuweka chumvi. Chumvi ndio inayoleta ladha kwenye chakula. Chakula hata ukipike vizuri vipi bila kuweka chumvi, kitakuwa hata kinogi. Kwa hivyo naweka chumvi kidogo na koroga kidogo, kisha tufunike ili ile nyanya nayo ipate kuiva, maji yake yale yapungue, ianze kujikaanga kidogo. Haya, tuangalie tena hatua tuliyoifikia, ndo kama hivyo. Naona kidogo maji na yenyewe yameanza kupungua ya nyanya ile inaendelea kuiva. Basi huu ni wakati mzuri tuweke na maji ya limao. Kamua limao yako pembeni, kama ni kwenye kikombe au bakuli, ili uweze kutoa zile tunda pembeni. Usipike pamoja na tunda, maana mtu ukitafuna ile kidogo inaleta uchungu. Kwa hivyo unaweka maji ya limao hayo hapo, unachanganya, unafunika tena ili iendelee kuiva vizuri. Tuangalie tena inaendeleaje. Naona sasa maji yameanza kukaukia kabisa. Ehe, imeshakuwa vizuri na ile nyanya imeanza kujikaanga tayari, hakuna mchuzi tena. Basi huu ni wakati mzuri wa kuongeza tui la nazi. Hii ni nazi ambayo nimeikuna, tui la kwanza kabisa lile zito. Ninaweka sasa, uweke kiasi ambacho wewe unapendelea. Ukiweka kingi ina maana itakuwa na mchuzi mwingi. Umeona mimi nimeweka kiasi kidogo tu, nusu kikombe. Nyingine nimeiacha. Nimeona hii kiasi hiki kinatosha kwa sababu nyama ishaiva na viungo vimeshaiva, kwa hiyo hii ni kuweka tu rosti fulani. Basi tunaiacha iendelee kuchemka na kuiva vizuri. Ninashukuru mpaka hapo chakula chetu kiko tayari, kina mtazamo kama huo, ni kizuri, unaweza ukala na wali kama hivyo nilivyoweka katika wali au chapati au chochote. Ninakukumbusha kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, ninaomba ubonyeze sehemu iliyoandikwa subscribe na kisha utabonyeza kengele inayofuatia pale. Asante sana, kwa heri.